Shikilia hapo King Faida.
Faida, shikilia kwanza. Dada Fatma, kama una neno karibu uje kuzungumza hapa, kwa kuwa maiki zote zimesenta.
Amna, mtaongea kutoka hapa.
Utaongea kutoka hapa, lakini unayotaka yasemwe yaingie hapa ili waandishi nao wapate manufaa. Karibu sana. Naamini Mo Cola umenipa mimi.
Twende Faida.
Habari za asubuhi. Sitaki kuongea maneno mengi, nataka kusema tu kwamba nafurahi sana kwa kwenye huu uzinduzi, na pia nimefurahi sana kwamba msimu huu tuna Mo Cola kwenye jezi mpya. Naomba ukanunue jezi, utusupport sisi na tusupport Sandaland, na asanteni sana. Siku njema.
Wakina mama huwa waongee maneno mengi.
Kama shughuli zimekubana na wewe tunakupa ruksa.
Asanteni, asanteni sana.
Na kama unataka kuendelea kujumuika na wanasimba basi tuendelee kula nchi.
Asanteni sana, asante.
Ngoja mama naye anaondoka.
Nakuachia hiyo.
Niachie Mo Cola hiyo.
Karibu mama. Mama naye anaondoka. Pita huku mama. Pita huku mama.
Hiyo ukipata na chapati mbili. Alafu ukashushia na asali. Ni ubaya ubwela. Nyuki wachanga. Ndugu zangu ni waandishi wa habari, narudia tena kusema asanteni sana kwa kutuitika. Leo tulikuwa na matukio mawili kwa wakati mmoja. Tukio la kwanza ni kuhusiana na uzinduzi wa jezi, na pasina shaka mmeziona jezi zetu mpya ambazo tutazitumia katika michuano ya kimataifa. Nirudie kusema ya kwamba jezi hizi ni chache. Yoyote mwenye shauku, nia na mpango wa kununua jezi, basi muda wake wa kununua jezi ni sasa, kwa sababu ukichelewa zinakwisha. Na jezi zinapatikana katika maduka ya Sandaland Kinondoni, Sandaland Msimbazi na Sandaland Mkunguni, kwa maana ya Kariakoo sokoni. Bei ni shilingi 45,000. Hii ndiyo sare yetu rasmi ya michuano ya kimataifa. Na maridadi.
Amen. Nitakuwapa
Ahmed, mama anasema nataka kuwapa waandishi wa habari wote wanywe Mo Cola.
Tuweke hapa ili
Mama anasema nawapa waandishi wa habari wagonge kola. Anabaya.
katika kipindi cha miaka minne, katika kipindi cha utawala wa Wallace Karia amefanikiwa kuipeleka Tanzania AFCON kwa mara tatu. Katika kipindi cha utawala wake Wallace Karia amefanikiwa kuipeleka Tanzania AFCON tatu: AFCON ya Misri, AFCON ya Ivory Coast na AFCON ya Morocco. Na bado tunao nafasi ya kwenda AFCON nyingine ambayo ni AFCON itakayofanyika hapa Tanzania, Kenya na Uganda. Maana yake anakuwa ndio rais ambaye amefanikiwa zaidi katika utawala wa mpira nchini Tanzania. Sisi Simba Sports Club tunampongeza na tunaahidi kumpa ushirikiano Wallace Karia na viongozi wenzake wa TFF kuhakikisha kwamba wanafanikiwa na wanatimiza malengo yake. Haikuwa kazi rahisi wao kuweza kufanikiwa hilo, lakini kutokana na utawala bora, kutokana na misingi sahihi ya kiuongozi, ndiyo ambayo imepelekea Tanzania hivi sasa na sisi tunajivunia kuwa taifa la kimpira ambalo linaweza kuwa na uhakika wa kushiriki michuano mikubwa barani Afrika. Lakini kwa kipekee kabisa tunaipongeza na kuishukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambayo imekuwa bega kwa bega na michezo, imekuwa bega kwa bega na Tanzania na Taifa Stars, na hatimaye mchango wao umesaidia Taifa Stars kupata morali, kupata uwezo na hatimaye kuweza kufuzu na kwenda AFCON kwa mara nyingine tena. Nichukue nafasi hii kuwapongeza benchi la ufundi ambalo wakati wanakabidhiwa timu hakuna ambaye aliamini kama wangeweza, na haikuwa kazi rahisi kwenye taifa ambalo linaamini katika wageni ndio wana uwezo wa kufanya vitu bora, lakini wazawa wakapewa timu na hatimaye wameipeleka timu kibabe, wameipeleka timu AFCON. Ni jambo la kuwapongeza.
Kuanzia kocha mkuu Hemedi Suleiman Morocco, wasaidizi wake Juma Ramadhani Mgunda pamoja naye Jamhuri Julio Kihwelo. Kazi kubwa walioifanya wao wameiwezesha Tanzania kwenda AFCON, na hii inakuwa ni AFCON ya Wandewa. Tumepelekwa AFCON na watoto wa mjini na watoto wa nyumbani, Wandewa wenyewe ambao ni Morocco, Mgunda pamoja naye Jamhuri Julio Kihwelo. Na sisi Simba Sports Club, sitaki kulizungumza hili lisije likaleta mgawanyiko, lakini sisi Simba Sports Club personally tunajivunia pakubwa kwa sababu makocha wote watatu ni makocha wenye damu ya Simba Sports Club.
Allah, mikofi mingi.
Kwa hiyo tunajivunia watu wetu kuweza kufanikisha kuipeperusha vyema bendera ya Tanzania. Unapowatuma wanajeshi wako na wakirudi na ushindi, hauna budi kujivunia. Hemedi Suleiman Morocco, kocha mkuu, ni kijana wetu, ni mnyama safi kabisa. Jamhuri Julio Kihwelo, hapo ndo hahitaji maelezo kabisa, na Juma Ramadhani Mgunda ndo mwanetu kabisa. Kwa hiyo Simba Sports Club tunao mchango wa moja kwa moja wa kuipeleka Tanzania. Hiyo sitaki kuzungumzia kiundani sababu hapa nazungumzia masuala ya kitaifa, lakini tunajivunia watu wetu.